Kila mtu ni mshindi wa Tatu Mzuka.
Ni mzuka mkubwa wa aina yake.
Mzuka na Stars, ushindi kwa wote.
Tatu mzuka.
Since it's a fresh Friday, tuendelee kujirefresh na SamMisago Updates na mimi ndo update yako nafahamika kama Danzo. Back in days tulikuwa tunafanya uchambuzi wa ngoma pamoja na video zao. Unanielewa uzuri, na Mr Mchambuzi nilikuwa mimi mwenyewe Mr Update wako Danzo. Sasa point ya msingi ni kwamba usiku wa jana, yani mida saa 6 hivi, iliachiwa video ya Country Boy akiwa amemshirikisha Harmonize, ngoma ambayo inafahamika kama Watoto. Na track hii hapa ni moja kati ya track ambayo mimi niliwahi kupata nafasi ya kuisikiliza kabla haijatoka. Ilikuwa ni track ambayo nilikuwa naisubiria kwa hamu sana. Sasa point ya msingi, tukae chini tukiwa tumeshika karatasi pamoja na kalamu zetu ili tuhakikishe kwamba tunaichambua kwa uzuri zaidi video pamoja na audio ya hii ngoma. Na cha kuanzia ni kwamba tuanzie kwenye audio. Audio production ya hii ngoma imefanyika na Esto Keys, mmoja kati ya maproducer ambao wamefanya vizuri sana. Na kukumbusha pia Esto Keys ameweka mkono wake pia kwenye ngoma ambayo kwa mwaka 2019 imefanya uzuri zaidi pia, Tetema. Sasa ni kwamba hii ni moja kati ya ngoma nyingine ambayo Esto Keys ana produce na ana uhakika itaenda viral zaidi. Esto Keys pia ni moja kati ya washikaji ambao walikuwa introduced kwenye game ya Bongo Flava na Country Boy. Unakumbuka ile ngoma ya Wapi ya Country Boy? Ndio ilikuwa ni ngoma ya kwanza kabisa ya Esto Keys kusikika kwenye redio na kwenye masikio ya binadamu ambao wanaishi Tanzania na nje ya Tanzania. Chukua hiyo kama ulikuwa ufahamu. Asa point ya msingi ni kwamba hii ngoma ni moja kati ya ngoma ambazo ni club banger. Yaani ni ngoma ambayo ukiisikiliza lazima utakuwa unacheza. Yaani ni ngoma ya kuchezeka, unanielewa uzuri. Na content ya hii ngoma ni kwamba washikaji kama wanaongelea party fulani ambayo ina madem, na kwenye verse kuna moja kati ya verse ya Country Boy humu ndani anasema kwamba kama una mtoto wako njoo naye, baadaye usije ukazubai, which means kutakuwa kuna party, alafu kila mtu atakuwa na manzi yake, na wewe usipokuja na manzi yako mwanangu, itakuwa kero. On point. Lakini mamanzi ambao wanaongelewa kwenye hii ngoma ni wale mamanzi ambao nyuma wezele zaidi huyo hapa, yani wowowo, kwa sababu kwenye verse nakwambia kuna mtoto wana watoto wakali yo ambao wana makali yo, unanielewa uzuri. Kwa hiyo ni mamanzi fulani hivyo wakali, alafu ni mamanzi ambao nyuma wamefungasha. On point. Ukiacha na hiyo hapo, pia kuna verse au kuna mstari kutoka kwa Harmonize ambao unasema katika piga magoti, achana na wanaopiga majungu, sasa namwaga manoti maana ni shongo na mzungu, which means pia hao mamanzi wakali ambao wanaongelewa kwenye hii ngoma pia wako tayari kuhongwa kama watakuwa wanafanya kile ambacho washikaji wanakiongelea. Umeelewa uzuri. Kwa hiyo hiyo ndo content kubwa zaidi kwenye hii hapa ngoma. Kwenye track hii hapa Country Boy, tofauti na ambavyo amezoeleka huaga anafanya matrap, humu ndani kaimba zaidi kuliko kurap, na ni kitu ambacho kinafanya ngoma inakuwa tofauti na ngoma ambazo Country Boy alishawahi kuzifanya. On point sana. Lakini pia nimependa chemistry yao, washikaji wanapokezana kwa uzuri zaidi, yani unashindwa kuelewa au unashindwa kuangalia wapi walikuwa wamekosea. Akiimba Country Boy kuna sehemu anaiachia, alafu Harmonize anakuja anaipokea kwa uzuri zaidi, inafanya ngoma inakuwa kali, hauchoki kuisikiliza. Production ya mshikaji wetu Esto Keys kakaa kaua sana humu ndani, na inafanya ngoma inakuwa kali, haipigi makelele kwenye masikio ukitumia earphone hata za 200, kitu ambacho ni kizuri zaidi. Mastering ya hii ngoma imeenda shule. Sasa tukija kwenye video, nimependa vitu tofauti tofauti na ambavyo nitamani pia tushare mimi na wewe mwanangu. Video imefanywa na director kutoka Zoom Production inafahamika kama Kenny, na nilishawahi pia kusanua kuhusiana na nani mmiliki halali kabisa wa production ya Zoom, na ambaye ni Harmonize akiwa na bosi wake Diamond Platnumz, na ndio maana huwa unakuta video nyingi sana kutoka watoto WCB zinakuwa zimeshutiwa na Zoom Production sasa hivi under director Ken. Chukua hiyo pia kama ulikuwa ufahamu. Okay, video ipo kwenye YouTube channel ya Harmonize. Pengine hii hapa ni kibiashara zaidi, kwa sababu pia tumeona collab ambazo Harmonize huwa anafanya, kwa maana kwamba anashirikishwa, huwa anaziweka kwenye YouTube yake. So huenda ni makubaliano ambayo anafanya kati ya msanii pamoja na Harmonize. Mbali na hilo pia Harmonize pengine anashika namba 2 kwa wasanii ambao YouTube zao zina subscribers wengi zaidi, kwa sababu kipande cha YouTube Harmonize ana subscribers zaidi ya 900,000, na huenda akaongeza idadi ya washikaji wenye million subscribers baada ya baba yake Diamond Platnumz, yeye akawa wa pili. Sasa hivi Diamond Platnumz YouTube yake ina subscribers zaidi ya milioni 2 na anakuwa msanii wa kwanza pia Tanzania, na pengine ni msanii wa kwanza kwa Afrika kwa nchi ambazo hazijapitiwa na ukanda wa Sahara Desert. Lakini uzuri ni kwamba shot zote kwenye hii video ama scene zote kwenye hii video ni indoor, yani hakuna shot ambayo imefanywa nje sehemu ya open hakuna. Lakini pia hakuna sehemu yani ambayo inaonyesha magari makali wala jumba fulani kali la kifahari hakuna. Hii inaonyesha kwamba kwenye tasnia ya kushoot video tunaanza kukua na hakuna haja ya kucomplicate kama ambavyo tulikuwa tukicomplicate zamani. Lazima uwe na Ferrari ndo video ionekane kali, uwe una nyumba yenye mabillions of money, no. Sasa hii hapa video ni video fulani tu imekaa ndani indoor, watu wametulia kwenye indoor, watu wamefanya settings na video imetoka poa sana. Big shout out ziende kwa director na timu yake nzima. Video hii hapa inahusisha watu 8 tu, yani ni watu 8 tu ndo wameonekana kwenye hii video, tukianza na Harmonize mwenyewe ambaye ndo main, alafu pia kuna Country Boy ambaye ambaye pia ndo main, alafu kuna mamanzi wanne. Ukiacha hivyo kuna washikaji ambao wameuza sura kwenye zile sekunde kadhaa ambao ni Esto Keys mwenyewe kwenye kile kijingo chake cha Esto Keys baby ameonekana pale, lakini pia DJ7 ambaye ndo official DJ wa Harmonize pia ameshow up kwenye hii video kwenye hizi sekunde vichache tu. Kwenye hii hapa video Country Wizzy, Country Boy amebadilisha nguo mara tano. Yani mara yake ya kwanza ni ile shoti ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa imemuonyesha amevaa zake suti ya koti jekundu hivi, suruali nyeusi pamoja na shati jeupe. Alafu pembeni kuna warembo, hiyo ndo vazi lake la kwanza. Vazi lake la pili ni kwamba kwenye kitanda pale unaona shoti ile ya kitandani akiwa amevaa zake track ina vidotidoti vyeupe kwenye mistari pembeni humu, unaoiona kwa uzuri zaidi. Hiyo ni mara ya pili Country Boy, so ni vazi la pili kwenye hiyo ngoma. Lakini vazi lake la tatu amevaa kwenye background fulani hivi nyekundu, ambapo pembeni kuna kama kakibanda kasima. Alitupia vazi la mnyela mumo ama Big Mac ambao ni wa jeans pamoja na t-shirt nyeupe ikiwa ina mistari mekundu pamoja na meusi. Okay, ya nne ni ile pale short ya kwenye vioo ambapo ndani alivaa nguo ya njano ambayo ina kama ukaki ukaki fulani, yani ni ya njano alafu kama ni ya kaki, pengine ni kutokana na lights ambazo zilikuwa setted kwenye hiyo short. Zaidi na hiyo pia alivaa kizibao cha rangi rangi na jeans ya blue. Okay, on point. Na mara ya tano ambayo alibadilisha nguo ni ile short ya mwishoni mwishoni akiwa pamoja na Harmonize kwenye kama kachumba fulani hivi ka vioo ambapo kama kuna kamoshi hivi. On point. Humo ndani alivaa t-shirt nyeupe na kizibao pamoja na jeans. Zaidi hapo pia Harmonize kwenye hii video pia amebadilisha nguo mara tano. Mara ya kwanza kabisa ni kwenye shot ya kwanza ambapo ilikuwa inamuonyesha Country Boy amevaa suti. Nyuma pembeni kule unamuona Harmonize akiwa amevaa pensi hivi nyeusi ya DNG pamoja na juu alikuwa amevaa pama nyeusi afu yuko kifua wazi. Lakini shot ya pili ambayo inamuonyesha amebadilisha nguo ni ile shot ambayo ina background nyeupe akiwa na warembo pembeni hivi. Alafu humu ndani alikuwa amevaa pama nyeupe, t-shirt nyeusi na track ya pink pamoja na kibegi cha pink pia. Na amebadilisha pia nguo kwenye shoti nyingine ambayo shoti hii hapa inaonyesha ina background nyekundu akiwa yuko na manzi. Yeye amevaa kitambaa kichwani, kifua wazi pamoja na pensi na vyote ni vya rangi ya kijani. Amebadilisha tena pia kwenye shoti ya background nyeupe, alafu kuna kama lights za blue, so inafanya rangi na kuwa kali sana kwenye hiyo shot. Na yupo kwenye room pamoja na warembo watatu, alafu warembo wote wamevaa nguo nyeupe, lakini pia yeye amevaa nguo nyeupe full juu mpaka chini na kibegi cheusi. Shot nyingine ambayo amebadilisha nguo ambayo ni mara ya tano, amebadilisha nguo kwenye shot ya vioo ambapo alikuwa amevaa juu chini nyeusi, koti fulani hivi la leather pamoja na jeans pamoja na t-shirt na vyote ni vyeusi. On point. Zaidi ya hapo kwenye video inafunguka ikiwa inamuonyesha Country Boy akiwa yuko sebleni hivi na wachumba. Nyuma kabisa kule unamuona Harmonize akiwa na mic ya kusimama, wanaimba imba. Country Boy anaimba hapo, anacheza cheza na watoto, alafu anamchukua mchumba mmoja anaingia naye chumbani. Shot hiyo hapo inakuwa imepotea, inaisha, inakuja shot nyingine ikiwa inamuonyesha Country Boy akiwa na mchumba chumbani, wanacheza cheza kushikana kwa uzuri zaidi. Kwenye kichumba ni kichumba fulani hivi, kitanda tu, alafu hapo juu kwenye ukuta kuna kapicha fulani, so ni shot moja kali sana inaonekana kwenye hiyo video. Of course pia inamfanya Country Boy anakuwa open sana. Nimependa sana wahusika wa mamanzi wamekuwa open, wamejiachia. Ukiangalia hapo Country Boy anamshika mchumba, lakini mchumba anaonekana yuko relaxed, ametulia, hayuko frustrated, anaonekana kabisa ame relax na ana enjoy kile ambacho anakifanya. So big shout out kwa warembo ambao wanaonekana kwenye hii video na big shout out kwa director kwa kuwachagua pia. After that inakuja kuonekana scene ya Harmonize akiwa yuko chumbani, chumba fulani hivi cheupe na warembo, mavazi yao pia yakiwa na rangi ambazo zinafanana sana na chumba na inafanya shot inakuwa kali zaidi. Baadaye pia tunakuja kumuona Harmonize pia akiwa ameenda kwenye chumba kingine, humu ndani pia chumba kama kina lights za blue hivi, akiwa pia na wachumba. Then inafuata shot ya Country Boy kwenye chumba cha rangi nyekundu akiwa na chumba, ingawa sikuona umuhimu sana wa huyu manzi kukaa hapa kwa sababu Country Boy alikuwa anaweza kujisimamia mwenyewe. And of course ukiangalia shot ambazo zimepigwa kwenye hii scene utaona shot nyingi zimemchukua Country Boy. Mchumba alikuwa amekaa pembeni hivi, kuna kiti, kuna shot nyingine inamuonyesha amekaa kwenye kiti, ingawa sikuona umuhimu sana anyways, lakini ndio ubunifu wa director. Na kuna shot nyingine ambazo zimeshutiwa kwenye kichumba fulani hivi cha vioo, kwa hiyo Country Boy na Harmonize pia wanaonekana, alafu vile vioo pia vina reflect na vinawaonyesha pia. Ni mmoja kati ya shot kali sana pia ambayo mimi niliipenda na nikaamua kushare na wewe pia. Pia kuna shot nyingine kali ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa kwenye chumba cheupe kenye lights za blue, kwa hiyo chumba kinaonekana kama cha blue lakini kina rangi nyeupe chumba. Alafu kuna wachumba watatu, ingawa kwenye hii hapa shot ukiangalia uzuri utaona mchumba ambaye yuko nyuma pembe, nyuma ya Harmonize ndo mchumba pekee ambaye anacheza. Hawa hapa pembeni wamesimama kama maroboti ama mabodyguard. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi sikuwa naona kama kuna umuhimu mzuri au mkubwa wao wachumba wa pembeni kutokea au kuonekana kwenye hii video au kuonekana kwenye hiyo shot, cause hawakuwa na umuhimu sana kwa sababu walikuwa wamesimama tu. Lakini pia tujui director alikuwa amewaza nini. Haya ilikuwa ni mawazo yangu mimi, sikuwa naona umuhimu wao chumba kusimama hapo. Kuna kitu kingine nimenotice kwenye video tofauti tofauti za Harmonize na ni vitu ambavyo vinajirudia rudia. Kwa mfano kwenye video hii Hapa utaona shot ya kwanza kabisa Harmonize anavuta sigara hivi, moshi unatoka. Ni vitu ambavyo vinajirudia sana kwenye video za Harmonize za hivi karibuni. Hivi kuna ulazima wa kuwa unavuta sigara kwenye kila video yako au kuonyesha ule moshi wa sigara kwenye kila video yako? Ukiangalia kwenye hiyo video, shot ya kwanza kabisa yani inafungua video, anawasha sigara hivi, moshi unatoka, alafu kuna moshi anausogeza kwenye mic hivi, unaachia kwenye mic. Kuna ulazima sana wa kuwa unaweka moshi wa sigara kwenye kila video yako, kwa sababu hii imejitokea mara mbili mara tatu. Ukiangalia video tofauti tofauti ambazo Harmonize ameziachia hivi karibuni, utagundua kwamba kuna shot nyingine zinamuonyesha akiwa amevuta sigara. Mbali na hilo, pia ni kwenye picha ambazo huwa anaposti pia kupitia ukurasa wake wa Instagram, huwa zinamuonyesha pia anavuta sigara. Sasa sijaona umuhimu sana wa kuwa hii kitu kinajirudia rudia kwenye video zake. Aside it, pia kitu kingine ambacho nimekiona kinajirudia sana kwenye video za Harmonize ni swala la yeye kukaa kifua wazi. Sijui ndo anataka kuonyesha body yake, yani jinsi ambavyo kifua kimejiachia na six pack, lakini pia sijui kuna nguo ambazo zinaweza zikakubana na ukaonekana tu mwili wako jinsi unavyoonekana. Sidhani kama kuna ulazima wa kila video kuvua shati na kukaa kifua wazi, kwa sababu ni video zaidi ya moja imekuwa ikijirudia hii kitu. Hakuna ubunifu mwingine wa kuonyesha mwili wako, au hakuna kama kuna kitu ambacho una target, hakuna ubunifu mwingine wa kutuonyesha hicho kitu ambacho unakitarget zaidi ya kuonyesha kifua chako au kuvua shati yako. So hivi ni vitu ambavyo vinajirudia sana kwenye video za Harmonize. And I guess director pia anatakiwa kufikiria hili, kwa sababu director ambaye anafanya kazi sana na Harmonize ni Kenny. So yeye pia anatakiwa kuwa anafanya follow up ya video ambazo anazifanya, aangalie kipi ambacho Harmonize anakirudia na kukihakikisha anakiavoid, ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kuona ubunifu mzuri zaidi. Ngoma sasa hivi iko YouTube na ni ngoma moja kali sana. So kama bado hujapata nafasi ya kuitazama kwa uzuri au kuisikiliza, hakikisha unaenda kwenye YouTube channel ya Harmonize ama unaandika Country Boy featuring Harmonize, unaitazama kwa uzuri zaidi, alafu kisha unarudi pia kuangalia jinsi ambavyo mimi nimeichambua na wewe unanishushia kile ambacho mimi sijakiona ila wewe umekiona. By the way, nitaendelea kukuchambulia video pamoja na audio tofauti tofauti ambazo zitakuwa zinadondoshwa kipande cha YouTube na kwa watoka kwa wasanii tofauti tofauti wa hapa Bongo, ili kuhakikisha tunaitafuna na kuichambua, kuangalia mistari gani ambayo ni konzi kwenye hiyo video na mistari gani ambayo sio konzi kwenye video, haikuwa ina muhimu, na kwenye video pia kuangalia shot gani ilikuwa kali na shot gani haikuwa kali, haikuwa na haja ya kuiweka. Mimi ni Danzo, update yako kila siku. Check na mimi kupitia Instagram, mimi natumia Danzo TZ. Lakini usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago, Twitter tunatumia SamMisago TV, Facebook tunatumia SamMisago na Instagram tunatumia SamMisago. Kuwa na sisi hapo, dondosha chochote na sisi tutakuwa na kusikiliza na kukifanyia kazi. I'm out for now.